Nao hii leo utafanyika saa ngapi haswa? Na habari zinazotufikia hivi sasa ni kwamba shirika la kutetea haki za kibinadamu KHRC linapanga pia kufanya mkutano na vyombo vya habari kuzungumzia swala la Africa Center for Open Governance, ukipenda AFCOG, afisi zao kuweza kuvamiwa na pia wale kufutiliwa mbali. Lakini kwanza hebu tuelekee eneo la kati mwa Kenya na hususan katika kaunti ya Nyeri ambapo Caro Nderi pia atakuwa anatupasha tu hali leo iko namna gani katika eneo lile. Caro, iwapo unanipata, hebu tupashe ya kule.
Miale ya jua imechomoza kabisa. Na kile ambacho kimetuleta kaunti ya Laikipia mwanzo ilikuwa ni kuhusu mkasa wa moto. Tulikuwa tumearifiwa kwamba watu kutoka familia moja walifariki kutokana na moto huo. Kwa hivyo ndilo jambo lilifanya tutoke kaunti ya Nyeri na kuja kaunti jirani ya Laikipia. Na katika harakati zetu tumekutana na mbunge wa Laikipia Mashariki, Amin Deddy. Amin Deddy ni jaribio lake la kwanza kujaribu siasa na aliweza kumbwaga yule alikuwa mbunge hapa Bwana Kimani. Na sasa Mutahi, kumradhi, Bwana Mutahi ndiye alikuwa mbunge hapa. Kwa hivyo Amin Deddy ndio mbunge sasa wa Laikipia Mashariki, jaribio lake la kwanza katika ulingo wa siasa na akafanikiwa kuwa mbunge. Kwa hivyo tuweze kumpa fursa kuzungumza naye mambo mawili matatu. Kuna changamoto za hapa na pale, lakini mambo ya ufanisi na ustawi yataweza kupatikana kwa njia gani? Asante sana kwa kujiunga nasi katika KTN News. Ni matangazo ya moja kwa moja. Mheshimiwa, pengine jitambulishe tu tena kwa mtazamaji aweze kukufahamu vizuri, Bwana Deddy.
Kwa majina ni Amin Deddy Mohamed, ambaye alichaguliwa juzi kama mbunge wa Laikipia East kwa tikiti ya Jubilee, na tuko hapa.
Hongera.
Asanti. Na tuko hapa kuomboleza pamoja na community ya watu wa Tegethi kwa janga ambalo lilitendeka jana, na ni kitu ya kuhuzunisha sana kwa sababu tumewapoteza watu sita kwa jumla, ikiwa ni familia moja ya mama na watoto wake watatu na wengine watoto wawili. So siku ya leo ni siku ya kwanza ya wale ambao wamebaki, ili tuweze kusaidiana kwa mipango ya mazishi na kila kitu.
Na imebainika kiini cha moto huo ilikuwa nini?
Moto bado hatujaweza kuelewa vizuri kwa sababu inasemekana ilitendeka kama saa 6 usiku na ni wakati watu walikuwa wamelala, lakini kuna upepo mkali sana. So bado hatujaelewa, uchunguzi bado unaendelea tuweze kubainisha.
Na Mheshimiwa Bwana Deddy, pengine ukieleza kuhusu mipango yako ya eneo hili, changamoto kwanza, ukiorodhesha changamoto ambazo zinawakabili wakazi wa Laikipia, kaunti ya Laikipia, hasa hapa eneo bunge la Laikipia Mashariki.
Laikipia kama vile inavyojulikana ni area ambayo ni kavu sana. So changamoto ya kwanza ni maji, barabara na shule pia, lakini number one katika priority yetu ni maji, lakini yote inawezekana polepole. Tumeomba nafasi ili tuweze kuwakilisha mwananchi na kumtetea, na tunajua mambo ambayo yako mbele yetu sio rahisi, lakini tunamweka Mwenyezi Mungu mbele tukiamini tutaweza.
Naam. Pengine sijui niwapatie wenyeji fursa waweze kukuambia uko hapa mwenyewe. Sijui kwa nini wanatoroka. Njoo nieleze jina lako ni nani, wewe ni mkazi hapa Laikipia na ungependa kumweleza mbunge wako nini?
Kwa majina ni Muriuki Marigi, mimi ni mkazi wa hapa Tegethi Ward.
Kwa haraka na kwa ufupi ili mbunge aweze kusikia, ajue ni shida gani mnataka.
Kweli akitutatulia hiyo shida ya maji huku, lakini hawapati chance.
Naam. Wa mwisho kabisa, sababu muda umeyoma, mama, simama hapa tafadhali. Kwa ufupi mama, wewe nazungumza na wewe. Haya, kwa ufupi. Haya, sawa, zungumza basi kwa haraka, mbunge awafanyie nini?
Mimi ni mkaaji wa hapa Matanya, lakini ile mambo tunataka mheshimiwa wetu atusaidie ni maji, na hawa watoto wetu waangalie sana, kwa sababu njaa ni mingi hapa, kwa sababu hawa watoto wanakuja kwa sababu ya njaa na mambo mengine ya tabu. Kwa hivyo tunataka tuangalie sana na serikali yetu vile tuko na njaa na watoto wetu wako na tabu, wengine hawasomi. Kwa hivyo tunataka kutusaidiwe.
Naam, asante sana Bwana Deddy mheshimiwa, umesikia. Naambiwa muda umeyoma, kwa hivyo itabidi tuondoke.
Okay.
Vile pia kaunti nzima ya Laikipia wenyeji watakuwa wakitarajia kwamba viongozi wapya ambao wamechaguliwa wataweza kuwasaidia na kuboresha maisha yao. Na kurejesha kwako Lofty.
Naam, asante sana Karo kwa kuweza kuzuru eneo lile, unalichakachua kweli. Umefika Laikipia na kumbuka ni eneo lile ambapo mbunge yule wa Laikipia Kaskazini ambaye ni Matthew Lempurkel nakumbuka akikamatwa kabla ya uchaguzi kule nyuma kufuatia tetesi katika eneo lile. Kwa hivyo nafikiri ni eneo zuri sana la kuweza kuangaza angaza na kuona mambo yako namna gani hata baada ya uchaguzi, wafugaji wale wawekezaji wa kigeni na vile vile wakulima pale.